Kwa hiyo unataka kuniambia pamoja na kwamba tuna mfumuko wa bei duniani kote, tukija kwenye bara la Afrika, sisi Tanzania hatupo vibaya.
Yes. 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 Yes.
Pamoja na kwamba hatuko vibaya, si mtaani unasikia maisha magumu, hali ngumu, mambo yamefumuka fumuka, lakini hapo tulipo pia hatupo.
Mm. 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 Ya, tuko vibaya.
Maanake kama tungefungwa sasa wakati ule wa lockdown, ndo tungekuwa tunaandamana kama Kenya hapo.
Eh. Yes. Kabisa kabisa. Unajua swala liko hivi. Ukija kuangalia ni kwamba kwenye huu mfumuko wa bei kwa asilimia kubwa ni kwamba kuna shida kubwa kwa Watanzania wengi ni ule uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwamba uchumi wa nchi kwa ujumla wake ukiupima unaweza kuona kwamba tuko kwenye average nzuri na kwenye ule uchumi wa kati, ule uchumi wa kati.
Si ndio tuko uchumi wa kati?
Lakini ukikwenda kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja, people's economy, uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwamba unaangalia maisha ya Mpoki, unaangalia maisha ya huyu, unaangalia maisha ya yule, yote kwa ujumla wake unayapima, unaona kwamba kuna tofauti kubwa.
Mtu mmoja mmoja.
Sasa hivi huwezi kujifananisha wewe na mtu ambaye amebeba bilioni 11. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja.
Yeah.
Ndio maana kwamba inapotokea kwamba kuna mushkeli kidogo kwenye uchumi, kundi kubwa la watu wanaterereka, wanaumia.
Kabisa.
Okay.
Yes.
Tumeongelea uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa. Uchumi wa taifa uko vizuri, uko katikati kama ambavyo tumeambiwa tuko uchumi wa kati.
Yes. Uko moderate, uko kawaida, yes. Uko kati, yes.
Mm.
Uchumi wa kati.
Ndio tuje hapa sasa.
Yes.
Wakati lakini mdogo.
Yes.
Ehe. Ndio tukija kwa mtu mmoja mmoja sasa hapa Roman Shirima.
Yes. Yeah.
Dina Marios.
Mm.
Hapo ndo panapokuwa pana kipengele hapo.
Mm.
Hapo ndo kipengele. Kwa sababu ukiangalia ni kwamba leo hii tuzungumze kwa mfano kwenye, unaangalia tu mambo machache. Unaangalia ajira, unemployment rate, ni wangapi ambao hawajaajiriwa.
Mm.
Wengi sana.
Ukiangalia sasa hivi kuna bomu kubwa la vijana wengi hawana ajira.
Hakuna ajira.
Kwa hiyo manake kama hawana ajira, manake
Ndio.
Hakuna uzalishaji.
hawajaajiriwa, hawajajiajiri, hakuna, yani ni kwamba ni nguvu kazi ambayo haina uzalishaji wowote. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba una kundi kubwa la wategemezi kuliko kundi kubwa la watu ambao wanafanya uzalishaji au wanachangia kwenye pato la nchi. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba asilimia kubwa sasa ni kwamba inapotokea kwamba ni mtu mmoja kwenye familia amedhurika kiuchumi, unakuta kuna kundi kubwa la watu huku chini wanatetereka.
Wanatetereka.
Yes.
Kwa sababu unakuta kwamba ile dependence ratio, ule utegemezi ni mkubwa sana
Ndio alikuwa mtegemezi.
Kubwa.
katika nchi yetu ya Tanzania. Unaweza kuta kwenye nyumba moja kuna vijana 6 wote wana degree, lakini hakuna hata mmoja ana kazi.
Yes.
Unakuta wanamtegemea, bado wanamtegemea mama yuko pale bandari au mjomba yuko kule TRA ndio ambaye anagawagawa chakula pale na visenti senti vya kutoka mjini hivyo. Kwa hiyo inapotokea kwamba amedhurika kidogo kiuchumi au gharama za maisha zinapoongezeka, unakuta na wenyewe pia wanaathirika kwa kiwango kikubwa.
Watu wanayumba.
Yes, watu wanayumba.
Sikuna ile yote kwenye nyumba unaenda, mbona mjala anamsubiri blow? Ndio hiyo.
Kuna mtu tu anaitwa kwenye interview tu, lakini unakuta kwamba mbona mpaka sasa hivi hajaja, kumbe bado ile hela ya kuita Bolt bado haijafika.
Mm.
Anasubiria aitiwe hela ndio aweze kuja hapa, kwa sababu uchumi wake bado anategemea, bado anategemea asilimia kubwa hapa.
Una tegemezi. Mm.
Ukiangalia asilimia kwa, tukisema kwa mfano vijana ambao wamemaliza kuanzia mwaka 2013, 12, kuanzia 13 tuseme, kuanzia 13 mpaka leo, kuna kundi kubwa sana la vijana wengi wamemaliza hizo VETA, wamemaliza hivyo vyuo vikuu, wana
Mm. Mm.
Ila wapo tu.
diploma, lakini wapo tu, hakuna ambacho wanakifanya kwa hivi sasa.
Alafu wajuaji kweli? Hapo umetaja kundi la wajuaji.
Okay. Hapa katika Mchakarikaji Smart tunakuwa tunakupa sasa uweze kuvisualize maisha ya utafutaji, uchumi wa nchi na uchumi binafsi unaendaje.
Na uchumi wako mwenyewe.
Mfano kama hapo unaweza baada ya hayo yote unaweza kutushauri nini?
Kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukashauri, lakini kwa uchache ni kwamba lazima ukija kuangalia kwa mfano ilivyotokea masuala ya mfumuko wa bei na nini, unaweza kuona kwamba kuna sehemu kubwa tuliweza kuona kwamba ni wapi panavuja, ni wapi ambapo pako salama. Ukija kuangalia kwa mfano ilivyotokea swala la vita ya Urusi na Ukraine, bei
Yeah.
Ambapo bado ipo.
ya yes, ambayo bado ipo, bei ya mafuta ambayo ni petroli na diesel ikapanda juu, lakini tukagundua kwamba kumbe taifa kama taifa huwa hatunaga hazina ya mafuta ya kutosha ambayo pengine tunaweza kutumia kwa miezi 5 6 ambayo ijayo huko mbele.
Mbele.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa hivi sasa serikali inapaswa kuwa na mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na reserve ya kutosha ya mafuta. Tuna maeneo mengi ya kuweza kufanya reserve, uende maeneo ya jeshini huko Lugalo, sijui wapi wapi, kokote huko, uende kule Kigamboni, wapi kote kunaweza kufanya reserve nyingi tu ya mafuta, na hivyo kwamba Inapotokea kwamba matatizo kama haya yakatokea, kwa sababu yametokea leo, hatujui yatatokea tena lini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba iwe ni funzo kwamba angalau tunakuwa kwa sababu kipindi kile cha mwaka 2020 wakati bei ya mafuta imeshuka sana.
Iwe funzo.
Kama tungekuwa tunataka kuweka reserve ya mafuta, maana yake kwamba tungenunua mafuta mengi sana. Kwa hiyo pale ambapo bei ya mafuta ingekuwa imekwenda juu, matokeo yake ni kwamba tungekuwa na mafuta ambayo tungeweza tukayaingiza sokoni, tukaitavina hali ikawa nzuri.
Okay.
Jioni ya leo.